Akitoa taarifa hiyo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA, Daktari Pascal Wahina amesema kimbunga Kenneth kilichopo kaskazini magharibi mwa kisiwa cha Madagascar kinaambatana na mvua kubwa na upepo mkali katika eneo hilo.
Usiku wa kuamkia kesho kitakuwa karibu zaidi kilomita 250 na upepo utakuwa na kilomita 150 kwa saa. Na tarehe 25 mchana tunategemea kimbunga hicho kitakuwa takriban kilomita 150 kutoka katika coast yetu, na umbali kwa spidi yake itakuwa kilomita 150 kwa saa.
Amesema kimbunga Kenneth kinatarajiwa kuleta athari mbalimbali ikiwemo mafuriko, uharibifu wa mali na makazi, kuezuliwa kwa mapaa kutokana na upepo mkali pamoja na uharibifu wa mazao shambani.
Kuongezeka kwa kina cha maji ya bahari katika kipindi kifupi, hii tunaita storm surge. Yani kutokana na ukubwa kuna waves ambazo zinakuja kuongeza kwa haraka zaidi ukubwa wa kina cha maji na kuathirika kwa shughuli nyingi za usafiri katika sekta mbalimbali, especially ya majini itaathirika zaidi, ya nchi kavu kutokana na mafuriko na anga vile vile.
Mamlaka hiyo imeyataja maeneo ambayo yanatarajiwa kuathirika na kimbunga Kenneth ambayo ni Mtwara, Lindi, Ruvuma na maeneo ya jirani umbali wa kilomita takribani 500. Hata hivyo, TMA imesema itaendelea kufuatilia mwenendo wa kujengeka kwa kimbunga hicho kusini magharibi mwa bahari ya Hindi pamoja na mwenendo wa mifumo mingine ya hali ya hewa kwa ujumla.